Refresh.
Katika refresh tuko na mshindi wa BSS 2015 Kayumba, na kuna hili swala la mshiriki wa BSS mwaka huu Hamisi. Wengi wanalalamika alivyotoka kwenye mashindano, mara akarudishwa tena. Maneno mengi anasema kuhusu yeye. Vipi kwa upande wako, una maoni gani kuhusiana na Hamisi?
Mimi nimemuona ni msanii mzuri, naweza kusema kwa kuanza kwa jinsi tulivyomuona, na kidogo alitushawishi, lakini hatujui huko mbele atafanya nini. So siwezi kumcrush sana au vipi, lakini kwa uwezo wake so mkali sana kama wengine ambao unawaona ni wanafanya vizuri. Kuna watu wanaimba mule na yale mashindano ya kuimba. So nafikiri watu waangalie tu vipaji, wasiangalie huruma na vitu kama kuongea Master J.
Kuna haya mambo kwa washindi, baada ya kupata donge nono huzitumia vibaya vibaya zile pesa, yaani wadada wa mjini hupita nazo. Vipi kwa upande wako, ulikutana na hizi changamoto?
Mimi nafikiri sio kwa washindaji tu, sijui wanaoshinda mashindano nini ya challenge hizo zipo, na kwa kila mtu ambaye anafanya vizuri na kwa kila mtu ambaye ni famous lazima akutane na hizo challenge. Wanawake kumfuata, sijui kufanya kwa kutaka hela, wengine wanakufuata kwa sababu una jina, wengine wanakufuata kwa sababu wanapenda kile unachokifanya. Kwa hiyo hizo challenge zipo na kila msanii zinamtokea. Lakini kusema kwamba wanawake ndo, mimi naona akili yako tu mwenyewe, ukiwa nazi utaliwa tu hela yako, lakini ukiwa unajielewa unafanya vitu vya maana. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, kuna vitu vya msingi nilifanya. Japokuwa siwezi kujisifia sana, lakini kuna vitu vya msingi nimefanya. Nyumba nimejenga, nashukuru Mungu, pia nilipata usafiri. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi msingi nilifanya pia, mabiashara. Unaona mpaka leo bado na stick katika game. Kuna mambo yangu yanajiendesha yenyewe.
Vipi kuhusiana na Irene Uwoya? Maana yale mambo bana, zile fununu ziliishia wapi?
Irene Uwoya ni dadangu tu, ni mtu ambaye pia ananisupport. Naweza kusema kama ana tofauti sana na brother Ali, lakini labda tofauti wao yule mwanamke yule mwanaume. So ni mtu ambaye ananisupport. Vile vitu zile romance zilitokea kwa sababu kikawaida msanii wa kike anapomsupport mwanaume lazima watu wajue, wafikirie kwamba atakuwa anambanua tu, unajua kuna vitu kama hivyo, lakini hamna kitu kama hiko. Ni mtu ambaye tunaheshimiana sana na ananisupport na mimi namsupport katika vitu vyake baadhi ninavyoweza kumsupport. So kama nina uwezo kusema kumsupport na hela, sio nina kuna vitu basi jambo lake naweza nikampostia hivyo, kwa hiyo tunasapotiana hivyo, lakini hamna kitu kingine kikubwa ambacho watu wanakidhania na kipo katika akili yao.
Ni changamoto gani kubwa unaona kwenye game kwa sasa?
Mziki sasa hivi mgumu kidogo, una changamoto kwa sababu watu kila siku wanafanya vitu vizuri, watu wabunifu kila siku. So leo inabidi ufikirie nini cha kufanya, nini cha kufanya, nini ufanye ili mradi ufike sehemu pakubwa au uwe katika top ya watu ambao wasanii ambao wanajulikana. Ukisema nitajie wasanii 10 wa Tanzania, basi nayo jina lako liwepo. So ni ubunifu, kujituma na vitu tofauti tofauti kuvifanya mradi kufika. Kwa sasa hivi ukizungumzia muziki wa bongo una ugumu kiukweli, kwa sababu watu kila siku wanafanya vitu vizuri, alafu kuna ushindani pia. Alafu pia kitu kingine kinachotuumiza zaidi sisi pia kuna utimu. Hicho ndio kinachoumiza. Kwa sababu unakuta watu wanashughulika na timu zao. Sisi wengine ambao hatuna timu tunafanya muziki kwa kuombaomba Mwenyezi Mungu atusaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Inakuwa kidogo kuna ugumu kwa sababu watu wanafocus sana katika timu. Utaangalia huyu kafanya nini timu yangu, na huyu akifanya timu basi wengine ni sisi tunakuwa kama extra.
Refresh.